Mtazamaji, tunasema makiwa kwa familia. Tukisonga mbele ni kwamba katibu wa huduma za afya Harry Kimtai ameendelea kutetea mfumo mpya wa bima ya afya ya kitaifa akisema hitilafu zilizotokana na kuhamishwa kutoka NHIF hadi SHIF zinaendelea kutatuliwa na madeni ya hospitali chini ya NHIF yatalipwa na SHA. Hadi sasa Wizara ya Afya inasema imelipa shilingi bilioni 9 kwa hospitali tangu kuzinduliwa kwa SHA. Brygettes Ngana anatupa maelezo zaidi.
Serikali za kaunti zimeorodheshwa kufanikisha mfumo mpya wa bima ya afya ya kitaifa baada ya Wizara ya Afya kubuni kamati maalum ya mawaziri wa afya kanda ya Bonde la Ufa kushughulikia bima hii mpya ya afya.
The ministry, together with the county governments, agreed that we form a national steering committee that will take the multi-sectoral approach, that will bring on board all the stakeholders, including the faith-based facility owners, the private facility owners under the Kenya Health Federation, so that we are able to address the challenges that we faced when we were rolling out the SHA system.
Wizara ya Afya ikisema italipa madeni yote ya NHIF kwa hospitali zote nchini.
This week, additional 4.5 billion is going to be released so that it goes to alleviate the challenges that the counties are facing. And in total, we will have released, by close of this month, we will have released 9 billion Kenya shillings. This is a commitment from the national government, and we shall continue to honor our obligation where the outstanding debts under the previous NHIF shall be paid by the Social Health Authority.
Aidha, makamishna wa kaunti sasa watasimamia visa vya wagonjwa kufukuzwa hospitalini, huku Katibu Kimtai akiwalaumu wanahabari kwa kutoa taarifa kinzani na hali ilivyo.
All through what we have been seeing is media giving stories where they only report one side of the story. They do not verify with the ministry. They do not verify with the CEOs or the administrators of the facilities. We've not seen a case where the facility owners or administrators have reported that they are demanding cash money upfront.
Tangu kuzinduliwa kwa SHIF siku 29 zilizopita, visa vya Wakenya kulalamikia hitilafu za matibabu hasa wagonjwa wa figo na saratani vimekithiri, huku wengi wakidai kuitishwa fedha za kutibiwa hata baada ya kusajiliwa na SHIF. Brygettes Ngana, NTV, Nakuru.